Umetuacha vile vile kwa maana ya teamwork. Mheshimiwa Rais, hatuna maneno matamu sana ya kusema zaidi ya kusema ukiaminiwa aminika. Mheshimiwa Rais, umetuamini. Kwa niaba ya timu nzima ya Wizara ya Maji, nataka nikuhakikishie mimi Juma Aweso, naibu waziri Maryprisca Mahundi, Mheshimiwa katibu mkuu wetu Injinia Anthony Sanga, naibu katibu mkuu Nadhifa Kemikimba na timu nzima ya watumishi wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Musoma vijijini, Wanamara na Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii nyingine kukupongeza sana ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Jana tumeona sherehe ya maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi imefanyika katika mkoa wa Mara. Tunawapongeza, na sisi ni wauza duka tu, wenye duka ni Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, duka ambalo Chama cha Mapinduzi limetukabidhi sisi Wizara ya Maji halitafilisika. Mmetukabidhi ilani na mkatukabidhi malengo kwamba itakapofika 2025 tunataka asilimia ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Mheshimiwa Rais, sisi tutafanya kazi iwe jua, tutafanya kazi iwe mvua, ili kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, pamoja na kunipa majukumu ya waziri wa maji, Mheshimiwa Rais, nikiri haujatuacha. Umetupa msaada mkubwa sana. Nakumbuka mara ya kwanza uliponiamini na kuniteua kuwa waziri wa maji, uliniita ofisini kwako ukaniambia, Aweso, mimi ni mama. Asilimia kubwa ya Watanzania waishio vijijini wanaoathirika na changamoto kubwa sana ya maji ni wakina mama. Ukaenda mbali ukaniambia, Mheshimiwa Waziri, leo mama vijijini wengine wanatembea umbali mrefu kwa sababu hakuna maji. Wamama wengine wanashindwa kupaka poda nje fesi kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais, na ukenda mbali ukaniambia, Aweso, pamoja ni kijana wangu, ukinizingua nitakuzingua. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, hatupo tayari kukuzingua, tutafanya kazi. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, mwaka 2020 tulipata mkandarasi juu ya utekelezaji wa mradi huu. Tunakiri kwamba ngoma zilichezwa kwa maana ya kuupokea mradi huu, lakini Mheshimiwa Rais, mimi kila nikikaa nakumbuka sauti ya maneno yako unaonieleza juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, miradi ya maji ilichezewa sana. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanakula pesa za miradi ya maji, wananchi hawana maji. Mheshimiwa Rais, ukija unazindua mradi wa maji, ukiondoka maji unaondoka nayo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie yale mambo yaliyopita yale ni zilipendwa. Niliwahi kusema ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Mheshimiwa Rais, mkandarasi ambaye tumempata atekeleze mradi ule, kabla hajaanza kutekeleza mradi ameshalaizi variation, ameshalaizi magharama, tukaona huyu mbabaishaji. Tumechukua hatua ya kumfukuza, na nitumie nafasi hii sana sana, Mheshimiwa Rais, nina katibu mkuu jembe jembe na anatosha mpaka chenji na bag. Piga makofi sana kwa Mheshimiwa Injinia Sanga. Tulimfukuza mara moja. Mheshimiwa Rais, unaona kazi hii kwa muda mfupi inatekelezeka kwa sababu tumepata mkandarasi mzuri ambaye ni uniki, lakini tumepata mhandisi mshauri mzuri. Tuwapigie makofi mengi sana wakandarasi wetu kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Waheshimiwa wananchi, mimi sina maneno mengi sana Nafanya tu bashrafu kwa sababu Chifu Hangaya anapasha daruga aje kuongea na nyinyi. Mheshimiwa Rais, huu mradi ni mradi ambao wa zaidi ya bilioni 70, ambao sisi kwa experience yetu miradi kama hii imekuwa ikitekelezwa kwenye majiji, kwenye manispaa, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendeleo mkubwa amekuja kuutekeleza hapa Musoma vijijini. Wana Musoma vijijini, Mungu awape nini au awape donda mfukuze nzi. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu hata mimi kijijini kwangu haupo. Mheshimiwa, mradi huu hata kule kwake haupo, lakini amesema na kwenda kuupeleka Musoma vijijini. Mheshimiwa Rais, hiyo ni imani kubwa. Tumpigie makofi mengi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mahitaji ya wananchi katika mradi huu ni lita milioni 12. Maelekezo ambayo umetupa mradi tufanye kwa fezi moja, tumeona tungeweza kuzalisha kwa lita milioni 17, lakini kwa mapenzi yako na sapoti yako sasa mradi huu utaweza kuzalisha lita milioni 35. Si jambo jepesi. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Vijiji zaidi ya 39 vinaenda kunufaika. Tunakwenda kujenga matenki 7 yenye uwezo wa kuhifadhi lita zaidi ya milioni 9. Hili jambo ni jambo kubwa, tumpigie makofi mengi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi zaidi ya 164 wanaenda kunufaika na maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie wana Musoma, sisi Wizara ya Maji mradi huu tutausimamia usiku mchana, ili Desemba uende ukakamilike na wananchi wa Musoma vijijini Butiama waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa, kukamilika kwa mradi huu, tunajua wanaoteseka ni wakina mama. Kazi ya wamama wa Musoma, kazi ya wamama wa Mugango Kiabakari, kazi yao itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu mradi utakuwa umekamilika. Mheshimiwa Rais, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, na wananchi wa Musoma vijijini msione vyaelea, ujue vimeundwa. Mna mheshimiwa mbunge ambaye anawapenda, anawasimamia, anawapigania kuhakikisha mradi huu unafikia hapa ulipopiga makofi mengi kwa Mheshimiwa Muhongo. Mheshimiwa Muhongo, tunakushukuru sana. Na kwa nini Mheshimiwa Muhongo anapigania mradi huu? Kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Muhongo anayejua matatizo ya wananchi wake pamoja na Mheshimiwa Jumanne Sagini wanashirikiana katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Maji tutahakikisha tunausimamia mradi huu na wananchi waweze kupata huduma ya maji na salama. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wetu wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Rais, wana morali kubwa sana juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, nimekabidhiwa wizara hii ya maji, tulikuwa na miradi kichefuchefu 177. Pamoja na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali, lakini ukenda kuna miradi unakuta imechezewa, imejengwa lakini haitoi maji. Kwa muda mfupi ambao umetupa dhamana kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA, Mheshimiwa, miradi 126 tumeikamua na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa watumishi wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Hili ni jukwaa lako na wananchi hawa wanataka kukusikiliza wewe. Nisije nikaongeza maneno hapa wakaja akasema huyu bwana mdogo tena anataka nini. Mheshimiwa, hii nafasi yako. Lakini kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Rais, nilikuwa namuomba Shoro Mwamba aweze kuuchangamsha mkutano huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.